MSN Tanzania, niko na Dr. Mo. Kumbuka dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha ambako Coastal Union walikuwa wenyeji wa Young Africa. Viko vingi sana vimetokea katikati ya kiwanja ndani ya hizi dakika 90. Niko na Dr. Mo, huyu usisahau. Ukisikia ubaya ubwela basi ndo hawa hapa. Mo, mambo vipi?
Poa, niambie ndugu yangu.
Safi. Mo, kuna mechi imechezwa Arusha, sio kama umeiona?
Nimeiona michezo ya Arusha, ilikuwa ni Coastal Union vs Mbeleko FC kama kawaida, na matokeo yametoka kwamba Mbeleko FC kapewa goli moja, Coastal Union kanyimwa goli moja, mchezo umeisha kwa 0-1.
Mbeleko FC, mimi najua Coastal amecheza na Yanga. Kwa nini Mbeleko FC?
Asi timu ambayo inabebwa ndio timu ya maelekezo ambayo marefari wamepewa maelekezo kwamba timu lazima ishinde. Kwa hiyo umeona mchezo ambao umechezwa pale Arusha, Coastal wamepata bao la wazi kabisa, refari amekataa sio goli. Lakini pia Coast kuna mshambuliaji wao mmoja kwenye pesi ya kushoto alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufunga ule mpira, lakini linesman line 1 wa kulia wa mchongo akanyosha akasema ni offside. Yani kila ambavyo unaweza ukaweza kujitahidi ili uweze kufunga Yanga, bado utakutana na rungu tu ya refari. Kama sio refari wa katikati, basi mwamuzi wa kushoto au wa kulia. Alafu kaona goli ambalo alifunga Bareke dakika 25 baada ya kona ya Zizu Pakomo. Wao walikuwa box watu watatu, walikuwa hapa Khalid Aucho, Baleke, Ibrahim Bacca na alikuwa anafanya pressing Clement Mzize against watu wanne kwenye box. Pia wanamgonga beki wa mwisho, yeye wale mabeki walisha move kutoka kwenye goal line mwita kama 3-4, alafu kule wamemwacha Bareke, Bareke abaki peke yake na score, refa anaweka katikati, kwa sababu ndio maelekezo. Yanga akifunga hakuna goli linalokataliwa. Kwa hiyo tuseme kwamba mpira tuliouona umechezwa, Coast wamejitahidi kidogo, japo wale Coast pamoja na Yanga ni watoto wa baba mmoja, wanazungumzia wote ni watoto wa GSM, kwa sababu Coast main sponsorship ni GSM na Yanga main sponsorship ni GSM ambaye pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo leo mpira leo waliitana
Ilikuwa ni kikao cha familia.
Cha familia kwamba Yanga akishinda bao 5 kitaonekana tumetengeneza matokeo. Yaani waliambiwa bana, pamoja kwamba sisi tunataka Yanga ishinde, lakini tucheze kwa upinzani ili kwa blind wash watu ambao wanatengeneza dhana kwamba kuna aina fulani ya kutengeneza matokeo, match fixing, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona leo goli moja limebaki, lakini kwa Yanga lazima ashinde. Kwa hata kama Coast angepewa ile goli, Yanga angetafutiwa faulu au penalty ndani ya box ili ascore bao la pili, ili pasipo kuna magoli mengi kwamba Yanga mtu anakosi kampiga bao 5, ingeleta maswali mengi sana.
Lakini Mo, kama ni kikao cha familia, kwa nini mpaka Yanga anapata goli ambalo tunaweza tukasema ni faida ya makosa ya kibinadamu kama kweli ni kikao cha familia?
Kila siku ya kibinadamu kwa wao. Yaani ni hivi, yani wamekubaliana.
Ndio wanasema hivi.
Unajua ili uidanganye mahakama kuna misingi ya kufanya kisheria.
Kisheria.
Kwa mahakama hizi huwa zinadanganywa, lakini zinadanganywa kisheria.
Hebu niambie kwenye mpira ikoje?
Yaani unaidanganya kisheria. Kwa mfano unaona leo kwa kelele ambazo tulizipiga kati ya mechi ya Simba na Yanga, zile kelele obvious zina macho mengi. Yaani watu wengi wanaangalia Yanga kwa macho mawili.
Kwamba bana hao jamaa wamepiga sana kelele. Hii Yanga kweli?
Yes. Kwa hiyo kuna watu, kuna mamlaka zinaiangalia Yanga kwa macho mawili. Sasa leo walikuwa ni ngumu kuifunga Coast bao 5 au bao 6 kwa sababu kuna aina ya kelele zilizopigwa hapo nyuma dhidi yao, dhidi ya marefari, inge reflect na kile ambacho tunafanya kinazungumzwa. Kwa kulificha hilo wameitana kikao cha usiku usiku, wamekaa wao Coast na Yanga. Wakubaliana leo Yanga tunampa ushindi lakini mabao chache. Yaani zisizidi 2. Ulikuwa na mpango mkakati zisizidi goli 2. Yaani hiyo ni 1-0 au 2-1, ndio ilikuwa mpango mkakati wao ili waondoe hiyo gaziko ambayo lipo na hiyo mentality ya watu ambayo imejijengeka, which is true. Unaelewa vizuri? Ndicho ambacho kilifanyika leo. Ndio maana leo Coast wamecheza kwa jihadi huko, naambiwa pamoja na kucheza kwenu lazima Yanga afanye. Ndio ni maelekezo kaka.
Lakini yatakuwa yameanza baada ya GSM kwenda kuweka pesa pale, maana zamani kama hayakuwepo hivi haya mambo.
Kwa Coast ameanza baada ya GSM kwenda kutoa hela. So umesikia hata msemaji wao Abbas El Sabri Mwamba ambapo alikuwa ajinasibu anasema kwamba wanafurahi kwa sasa walikuwa zamani walikuwa na njaa, lakini kwa sasa njaa imeondoka na wanafurahi wamempata GSM, pesa za GSM zinawasaidia kuishi vizuri na kufanya vizuri na kujiandaa vizuri na kufanya vizuri. Kwa hiyo maana yake wana clear kwamba GSM wa Yanga ndio GSM Wa Coast, wote wameweza kukubali kuhusiana na hilo.
Wa
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna kazi ya kufanya kwenye mpira wa miguu wa Tanzania, mpira ambao umekuwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado kuna watu wanafanya udhalimu mkubwa ambao ni wa waziwazi. GSM kudhamini vilabu naye Tanzania anahujumu nchi, anahujumu mpira wa taifa hili kwa sababu ni rahisi kufanya match fixing, kupanga.
Lakini kumbuka vilabu kuna wakati vilikuwa havina hata nauli ya kusafiri. Kwa nini tusimpongeze GSM kuweka pesa?
Nimpongeze kwa kipi GSM? Apongezwe kwa kipi GSM?
Sikaweka pesa kwenye timu. Kaziwezesha.
Ameziwezesha kwa personal interest.
Sio kwamba zifanikiwe zitengeneze challenge.
Timu zipo kama makoroni ya Yanga. Yaani Yanga ni mkoloni. Zile timu nane ambazo yeye amezidhamini zinakuwa kama makoloni yake. Unanielewa? Maana kazi yao kubwa kila mwaka ni kumpa alama 6 GSM ili aendelee kufanya biashara na Yanga, auze magodoro, auze mashuka, vipuli vya magari, pikipiki.
Lakini sio Yanga ifanikiwe sasa, kwa sababu Yanga sio GSM.
Kama Yanga kila siku anachukua ubingwa, maana yake jina la GSM linakuwa juko juu. Kwa hiyo taka aibebe Coast ambayo haina fan base kubwa, atauzaje jezi? Jezi Yanga inauzwa mpaka 50,000. Maana yake Yanga akichukua ubingwa ni story kwake, ni biashara kubwa sababu ina fan base kubwa kuliko Black Stars ambayo anaidhamini kupitia vinywaji vyake, kuliko Pamba Jiji ambayo ameidhamini, kuliko hiyo Coast ambayo ameidhamini, kuliko Prison ambayo ameidhamini. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga ndo, yani Yanga ni kama anatengenezewa alama 6 mara 8 48 ndio alama ambazo anapata kabla msimu hujaanza. Kwa hiyo GSM atuharibia mpira nchi.
Mimi ninavyofahamu mpira umechezwa na alichokisema Abbas ni kama kimetokea, kwa sababu ni Yanga ambayo imeshinda kwa jasho jingi sana.
Wala hamna jasho kaka. Pale kaka jasho pale hamna. Pale kaka jasho hamna, kuna jasho gani pale?
Umeona mpira umepigwa?
Mpira wa maelekezo kuna jasho pale. Yaani pale ilikuwa lazima Yanga ashinde leo. Na ndio maana nikaandika kwa Dr. Mohamed Hamis pale Instagram nikamwambia bana, pale Arusha kinachoendelea leo ni vita ya ndugu
ambao sisi tusiingilie.
Watoto wa baba mmoja, kwa hupasi kuingilia. Ndugu wakigombana shika jembe ukalime, na wakipatana shika panga ukavune. Basi kweli meno ya umbwa ya umani.
Bana,
Unaona nzuri?
Huyu Mo bana, Mo amegeuka twanga pepeta rafiki yangu. Anatupa maneno na mashairi. Kuna kikao kingine wanasema, na haswa nyewe wana Simba, kwamba miongoni mwa makoloni makubwa ya Yanga ni pamoja na Singida Black Stars. Na ndo mechi inayofuata.
Iko wazi, ndio maana ameamua kutoa mechi Singida amepeleka Zanzibar.
Kutoa mechi kwa sababu wanahofia kiwanja kitakuwa kitaumia.
Pikiniki. Ukula kuna pikiniki.
Wamesema kwamba kiwanja kitaumia, kwa hiyo Kwamba wamechezea mechi nyingi.
kitaumia kwa staili gani?
Wewe hujamsikia Masanza? Masanza hujui aliita Prince na akastukia mchongo wa TFF kufungia kile kiwanja.
Kaka hiyo danganya tocho.
Sababu zingekuwa mechi tatu mfululizo wanacheza pale. Uone kama kiwanja kinaharibika hapo.
One D mbili ndo naelewa hapo. One D mbili. Mwigulu Nchemba mmiliki wa klabu wa Singida Black Stars ndio mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga. Si unajua?
Mimi najua tu ni miongoni mwenye zile kamati za Yanga, sio mmiliki.
Nini maana Trustees Board?
Sasa waambie wana MSN.
Trustees Board ndio bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambao kimsingi ndio wamiliki wa klabu ya Yanga, ambayo inaundwa na watu wajumbe watano. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Dr. Uchumi huyu na waziri wa fedha Tanzania, noti zote ziko chini yake. Haya, kuna waziri wa nishati Anthony Mavunde, naye pia ni mjumbe.
Waziri wa nishati Anthony Mavunde ni wa madini.
Waziri wa madini Anthony Mavunde wa madini naye pia ni member wa board, wa trustee board ya klabu ya Yanga. Kuna Mheshimiwa Mkuchika naye pia ni board member. Kuna Fatuma Karume ni board member na Abbas Tarimba Mbunge Kinondoni, wote hao ni board member. Au kimsingi board member ndio wamiliki wa klabu ya Yanga na mali zote za klabu ya Yanga. Unanielewa? Kwa hiyo Mwigulu Nchemba ni mwanachama wa klabu ya Yanga, ni mshabiki wa klabu ya Yanga, lialia kindakindaki garagara huyu, lakini pia ndio mmiliki mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga kwa sababu ndio iko board ya trustees board. Na huyu mtu naye pia ndo anamiliki Singida Black Stars na ndio ameamua kutoa mechi Singida kuipeleka pikniki Zanzibar, watu wakale zao urojo Forodhani pale na Mtori, wakishamaliza kula zao urojo pale Forodhani na Ngisi, wanakwenda kupeana alama tatu pale uwanja wa Amaan Complex, wanarudi zao Tanzania salama.
Maisha yanaendelea.
Sio kwamba ni kwamba wamechagua kiwanja kizuri ambacho tuone boli likitembea, maana wana wachezaji wengi wa kimataifa wale.
Hakuna kitu. Kwa nini asingepeleka mechi Mwanza?
Unajua kina Gwede pia wapo pale.
Kwa nini asingepeleka mechi Mwanza?
Wametafuta carpet.
Sinaona Singida
Kinondoni wangekuja mngesema oh, wamekuja Kinondoni.
Sinaona Singida Black Stars haijapoteza mchezo toka imeanza.
Yani Simba inaongoza.
Inaongoza Singida. Sasa mara ya kwanza itapoteza mchezo dhidi ya Yanga kesho kutwa. Na wakimaliza pale wanacheka wanapena kwa sababu ni Yanga A na Yanga B ndio ambazo zinakwenda kucheza siku ile.
Zimekutana.
Zinakutana kwa sababu bosi wa huku ndio bosi wa huku. Bosi wa Yanga ni Mwigulu Nchemba na bosi wa huku Mwigulu Nchemba. Sasa unasemaje? Kuna timu hapo?
Mimi nadhani timu ipo kwa sababu si zina kila timu ina objectives zake.
Timu ipo lakini hakuna mechi. Hakuna mechi hapo. Hakuna mechi hapo. Mara mwisho Singida imemfunga Yanga lini?
Labda mimi nilikuwa niko zangu bado kwa Makigoma huko sielewi.
Kwa hiyo binafsi ni mchezo tu, ni karata tatu zinachezeshwa pale. Kekundu umekaona yeye, kekundu siaka haka kanjano, mavi ya mbuzi, kekundu akaweka hapo utapata, ndio hiki. Ndio kinachoendelea. Kwa ligi hii imevamiwa. Imevamiwa na mikono ya watu wengi wa rasimu. Na ndio maana Simba anapata wakati mgumu kupata matokeo kwa dhidi ya timu zingine, kwa sababu timu zote ambazo GSM anadhamini, Simba kupata matokeo ni kwa mbinde sana, jasho lazima mtoke.
Lakini sio Simba tu.
Ni Simba nani mwingine? Simba.
Kumbuka Fountain alishaumia mbele ya Tanzania Prison.
Sasa hizo tunazungumzia hizo Fountain sio nini, hizo timu za kawaida.
Na hata jana kaumia pia, juzi kaumia mbele ya Singida Black Stars.
Sikaumia kwa sababu bosi wale walikuwa zamani ni business corporate. Wakapata hizo kila mmoja na njia yake. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutunishiana nani zaidi. Ndio akapokea kipigo cha bao mbili.
Yaani walitunishiana au ulipigwa mpira?
Hawatunishiana misuli. Unajua mechi ikichezwa huwa kuna mechi ya uwanjani na huwa kuna mechi nje ya uwanja. Ambao nje ya uwanja huwa kuna vitu vingi, matajiri watunishiana hiyo misuli. Tena wanapiga simu, kaka leo mimi nakufunga, leo sijifahamu janja, leo mimi nakutia nakupiga mbili. Matambo hizo wazipo. Ni sana mechi za Simba na Yanga.
Ndio kivyo vyote.
Kwa hiyo unaona umekuja kwangu, umekuja Singida, uwanja wa CCM Liti, mimi si ndo tajiri, au unaacha alama. Kwa maelekezo yanafuatwa. Unapigwa twende kaka, twende bana. Hiyo mbona umejiangusha babu? Twende tembea. Sio nzuri. Ndio ile kidogo mtu anapigwa nje kuna refa akwambia funika pale. Mtapiga kelele mpaka muandamane, mpaka mfe.
Unataka kufa.
Weka pale.
Na sheria za mpira zilivyo za hatari ni kwamba hazitengui maamuzi.
Kaka.
Goli likiingia limeingia.
Yaani wewe ukishaambiwa pale, rais wa nchi hawezi kubadilisha. Yaani yeye ukishaambiwa pale, refa ndo kasema pale, rais wa nchi hawezi kubadilisha kwamba isiwe pale.
Imeisha.
Hiyo imeshaisha, mtabakia mnaumia tu, mnapiga kelele ya Dr. Mohamed Hamisi, lakini watu washachukua alama tatu na bao za kutoka ishaondoka. Kwa hiyo tumelalamika mechi ya Yanga. Kimefanywa nini kazi?
Tunasubiri kamati ya masaa 72 kwa Kayoko.
Ile kamati unafikiri itamfanya nini Kayoko? Na kati ni washikaji wao. Inawezekana hizo bahasha ambazo wanapewa labda wanakula nao.
No, mimi nakumbuka kuna mtu alipewa penalty ya mchongo huko nyanda za juu kusini Mbeya, na mwamuzi amesimamishwa. Sasa nadhani hata hii mechi labda wataangalia.
Hivi wewe mwamuzi asimamishwe, mimi ukinisimamisha nimeshalipa milioni 100. Wewe refari wako ambao mimi mechi moja chicha napewa 200,000, mimi utanisaidia nini?
Si ndo adhabu sasa zinasema hivyo.
Sasa nishakula milioni 100, simpesheni hiyo kabisa.
Lakini at least sisi wapenzi wa soka tunakuwa tumeona at least kuna adhabu imechukuliwa.
Wapelekwe gerezani wafungwe kifungo cha maisha.
Tuweke sasa hiyo sheria.
Yaani wewe kama ukibainika umekula rushwa, umechomesha bahati mbaya, umepewa maelekezo, unafikiria ufungwe gerezani kifungo cha maisha ili mkeo akaolewe na rafiki yako. Yaani ukitembelewa kule gerezani, ukiletwa sabuni na ndugu zako, mwanangu mke wako saizi. Rafiki yako ndo kaoa.
Unahisi ndo tiba ya waamuzi kuweza kuna
Yes, yani watu maumivu watakuwa na uchungu kwa kile ambacho wanakisimamia, watakumbuka kuna sheria ipo na mkono mrefu. Kwa nafikiri kwa nini sisi watu hatupigani? Kwa nini watu hawaui hadharani?
kwa sababu ya sheria hiyo.
Mtu haui hadharani kwa sababu ni kwa sheria zipo kwamba nikiua nitapewa adhabu kali ya kifungo cha maisha.
Lakini still wanauana pia.
Lakini unauana kimya kimya, sio hadharani, kwa sababu ya kukopa mkono wa sheria. What if kwa mfano ingekuwa hakuna mkono wa sheria afu siku ile mechi imeisha Kayoko atufanyia vile, taifa angetoka pale? Yaani siku ile hakuna mkono wa sheria Tanzania.
Unajua nimegundua kwa nini mechi za Simba na Yanga zinachezwa Taifa. Kuna pia distance kubwa kutoka kwenye jukwaa, yani humkuti yule Kayoko.
Na ndio kweli wale kiwanja kilipo ni mbali na
Lakini pale KMC si mnaruka mnatana.
yaani pale KMC wewe jiulize kwa mfano Kayoko anatufanyia ule udhalimu wa waziwazi, Wizi, tuseme utapeli na wizi na dhuluma mchana kweupe pale Benjamin Mkapa, alafu nchi haina utawala wa kisheria. Yaani kila mmoja ana maamuzi yake. Hivi nafikiri watu 60,000 tungemvamia pale uwanjani, Kayoko pale, kila mmoja angeondoka na kipande cha nyama.
Ingekuwa mbaya sana.
Hatufanyi hivyo kwa sababu tupo tunaelekezwa mkono wa sheria. Ni nchi ambayo inaendeshwa kimisingi.
Sio kwamba mnakubaliana pia na maamuzi na matokeo ya mpira kwamba ni matatu.
Tunakubaliana kama refari ametenda haki, lakini kwa Kayoko hamna mwanasema amekubali matokeo ya Kayoko.
Kwani sheria ile msemo wa kusema matokeo matatu tunakubaliana kwamba hata ambayo refari hajafanya sawa, au tunaenda tu na matokeo matatu?
Matokeo matatu tunakubali kwa refari aliyefanya, aliyetenda haki za haki, sio kwa refari ambaye alikuja maelekezo yake mfukoni. Ukifanya wanda nani mianda, sasa sisi kwa kwetu Kigoma ukimianda, yani maana yake ukimess up, umeelewa, ukikosea makusudi, maana yake wewe unatakiwa uadhibiwe, unaelewa? Tunaliondoa mpira ni matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini ukifanya haki, unaelewa, baiha umemtendea kila mmoja haki, opponent na wewe ambaye unapana haki. Sisi tunasema mpira na matokeo. Kwa tumefungwa kwa sababu ya matokeo ya mpira. Wakati mwingine matokeo ya mpira yanakuwa kikatili sana, lakini sio tumefungwa kwa sababu Ramadhani Kayoko kichwani kwake alishapanga bahasha aliopewa afanye nini, au kichwani kwake ana maelekezo ameshapewa kwamba ufanye unavyojua wewe, dakika 90 zisiishe kabla Yanga hajashinda. Hatuwezi kubali matokeo matatu kwa mpira, matokeo matatu.
Sawa, Jumanne mna mechi. Hebu niambie mnatokaje?
Kama nilivyokuambia jana, sio kwamba nitabiri jana, tunashinda goli 2 mpaka goli 3 tukawa tushafunga.
Jana ulitabiri goli 2 mpaka 3.
Na leo umeona jana tumeshinda, kwa dozi tunaendeleza nayo. Tunataka tuendeleze kutoa dozi mpaka tuimalize ile duru ya kwanza mechi 15, tukiwa tumepoteza tu mechi moja tu ambayo tayari ishapoteza na kudraw moja. Jana tumecheza vizuri dhidi ya hawa Namungo, tupata bao 3 na alama 3. Ijumaa 4 ni mwendelezo pale tulipoishia. Lengo ni kutaka kuona kwamba tunaweza tukapunguza gap kwa staili gani ili kuona kwamba ambaye tunagombana naye ubingwa obviously ni Yanga. Tunaweza Azam
Sio Azam. Azam anawashindilia watu. Humuoni lakini Azam.
sio mpinzani wetu sisi.
Azam anapiga watu chuma 4 kawaida.
Tushamweka na sisi bao mbili tena halali, sio za maelekezo.
Si alikuwa bado hajajipata?
Sisi tumeweka bao mbili halali, sio za maelekezo.
Hajaja kocha mpya huyu jue.
Alikuwa kocha mpya yupo.
Ndio ameanza kazi.
Ndio kama ameanza kazi kuna kama siku mbili sijui siku tatu. Kwa hiyo
Alikuwa bado amechanganyikiwa.
lakini tumeshamweka bao mbili na mpira mwingi. Kwa hiyo na bila maelekezo, kwa sababu sisi tunashindaga bila maelekezo. Wenzetu tunashinda mpaka maelekezo. Umeona kule Arusha kilichofanyika leo. Kwa hiyo niseme tu
Wanasema na nyie Dodoma mlishinda kwa maelekezo bana.
Dodoma tunashinda bao ngapi? Bao mbili.
Bao mbili wapi moja?
Bao moja. Ile ya penalty.
Penalty.
Sio maelekezo.
Mtu kazuka nani kacheza boli.
Alifanyiwa contactness ilifanyika, hakucheza boli.
Wanasema ilichezwa kama ile ya Al Hilal Al Ahli Tripoli.
Jemedari Saidi ni Yanga, unajua?
Hivi ni Yanga yule.
Na ishagombania ukatibu wa Yanga ndani ya klabu ya Yanga, kashikanyimwa.
Lakini si mchambuzi.
Chambua vizuri akasema ile ni penalty. Hakuna exception yoyote ambayo unaweza kusema hii sio penalty.
Sio kwamba na nyie mlimtafuta na nyie mka.
Tutaje mtu wa Yanga kaka. Yule mtu wa Yanga
Si hela, unajua penye udhia penyeza.
hamna yule ana mahaba ya Yanga, ni gongo wazi. Babake mwenyewe ni mtu wa Yanga, mzee Mtipa. Binti Kazumari Mtipa, mtu wa Yanga. Kwa hiyo baada ya kushinda jana, sasa hivi Mwalimu Fadlu Davids amerudi kuna uwanja wa mazoezi. Kesho pia atakuwa pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na training. Lengo ni kuendelea kuitengeneza klabu kwa hatari. Ingawa amesema dirisha dogo atasajili wachezaji wazuri wa kuja kuongeza nguvu ili kuifanya Simba kuwa tishio, hasa tunakokwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na michezo ya African Football League. Unajua African Football League pia ipo mwaka huu mwezi wa 12 ipo. Kwa hiyo kuna maeneo ameona kidogo hapa nikiongeza nikiswitch au nikitwist kidogo nikaongeza watu, Simba hii itakuwa hatari, na yale malengo ambayo klabu ameyataka ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika naweza nikawafikia kama nitafanya masahisho. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu mpaka dakika ameshasajili wachezaji wake.